Je, unajisikia umejaa kukata tamaa kila unapojitathmini na wengine? Unajua kwa nini unashindwa kufurahia maisha yako? Leo nitakuonyesha siri iliyofichwa, kwa nini kulinganisha maisha yako na ya watu wengine kunaangusha roho yako na kukufanya uishi kwa huzuni isiyoisha. Usikose hata sekunde moja, maana kila neno ni muhimu kwa ajili ya kubadilisha jinsi unavyoona maisha yako. Kama unataka kuishi maisha ya amani na furaha kweli, usisahau kujiandikisha kwenye channel hii na kubonyeza kengele ili upokee ujumbe wa nguvu unaotufundisha jinsi ya kuishi kwa kweli bila kulinganisha. Karibu uanze safari ya kujifunza jinsi ya kuwa huru na kuishi kwa furaha. Unahitaji kujua kweli kwa nini unajitathmini kila wakati na kuishi kwa kukata tamaa. Hii ndiyo sababu kubwa unayoishi maisha ya kusumbuliwa na hisia mbaya zisizoisha. Kuishi katika dunia ya kulinganisha ni kama kuwa katika mzunguko usio na mwisho wa kulipiza kisasi kwa moyo wako mwenyewe, ukijaribu kufikia kile ambacho hakijafikiwa na mtu mwingine, na wakati huo huo unaachwa ukiwa na tumbo tupu na roho iliyochoka. Tunapoanza kulinganisha maisha yetu na ya wengine, tunajitenga na furaha halisi. Kila mara unapomwangalia mtu mwingine, unaona mafanikio yao, ufanisi wao na mambo walioyapata, na mara moja moyo unajaa chuki na ubinafsi au hata hofu ya kushindwa. Hii ni sababu kubwa ya watu wengi kuishi katika hali ya kukata tamaa, kwa sababu wanajipima kwa vipimo vya watu wengine badala ya kuishi maisha yao kwa ukweli na furaha. Unapojitathmini kila mara, hupendi kile unachokifanya kwa sababu hakufiki mahali pengine. Huwezi kufurahia mafanikio yako kwa sababu unatazama mafanikio ya mtu mwingine na kujisikia duni au hauna thamani. Hali hii inazalisha mzunguko wa kufadhaika, kwa sababu kila hatua unayochukua ni kama kukimbia katika dimbwi la machungu ambapo hakuna mwisho wa furaha au kukamilika. Sababu ya msingi ni kwamba kulinganisha ni shughuli isiyo na faida kwa akili na moyo. Inachukua nguvu zako na kuzikumbatia unayejua kuwa ni hisia zisizo na tija, na bado unarudia tena na tena. Lakini kwa nini tunafanya hivyo? Kwa nini akili zetu haziwezi kuacha kulinganisha maisha yetu na ya wengine, hata ikitufanya tuwe na maumivu? Jibu linaingia katika kitala cha hali ya mwanadamu na mahitaji yetu ya ndani ya kujihusisha, kupokea kupendelewa na kuingia katika jamii. Kwanza, ni muhimu kuelewa kwamba tulizaliwa na hisia ya kuwa sehemu ya kundi. Hali hii inamaanisha tunahitaji kuthibitishwa na wengine, na mara nyingi uthibitisho huu hutegemea kulinganisha na kufananisha. Tunapojaribu kufikia kile ambacho wengine wamefanya, tunahisi tuko sawa nao na hivyo tunapata thamani ya kijamii. Hata hivyo, hii ni bahati mbaya, kwa sababu mara nyingi uthibitisho huu unakuja kwa gharama ya kuharibu amani ya ndani na furaha. Katika maisha yetu ya kila siku, tunakutana na watu wanaonyesha mafanikio makubwa, yawe ni kazi nzuri, maisha mazuri, maarifa, au hata uhusiano mzuri wa kimapenzi. Tunapoangalia haya, akili zetu hufikia hitimisho kuwa tuko nyuma na tunatakiwa kufanya zaidi. Lakini tunapoanza kulinganisha mafanikio yetu na ya wengine, tunajisahau. Tunakosa kuona mafanikio yetu binafsi, mafanikio madogo ambayo ni muhimu na ya maana. Hii ni moja ya sababu za kukata tamaa kwa watu wengi. Kila mtu ana kile anachotaka kufanikisha, lakini tunapojaribu kufanikisha kama mtu mwingine, tunajipoteza kwenye mchakato. Mafanikio yetu ya kipekee ambayo yanatokana na uzoefu wetu, mapenzi na malengo yetu yanapotea kwa sababu hatujajifunza kuthamini na kujivunia maisha yetu kama yalivyo. Tunaishi katika giza la kulinganisha, ambapo kila hatua ni kama kuangalia nyuma na kujitukana kwa vile hatufanikishi kile ambacho mwingine amefanikisha. Kwa hakika, kulinganisha ni tishio kwa afya ya akili na hisia zetu. Hii husababisha wasiwasi, msongo wa mawazo na hata magumu ya kujiamini. Katika muktadha wa dini na roho, kulinganisha pia ni jambo linalozuia ukuaji wa kiroho na furaha ya kweli. Wakati mtu anapojitathmini kwa misingi ya mafanikio ya kidunia au maisha ya mtu mwingine, Anasahau kwamba maisha yake ni hadithi ya kipekee iliyopangwa na Mungu kwa ajili yake binafsi. Ili kuachana na mzunguko huu wa kulinganisha, unahitaji kufungua macho yako na moyo wako kwa ukweli fulani muhimu. Hakuna mtu aliyefanana nawe, na maisha yako hayapimwi kwa msingi wa kile mtu mwingine amefanikisha. Kila mtu ana safari yake na changamoto zake, na kila mtu ana nguvu tofauti na za kipekee zinazomsaidia kushinda vizingiti vyake. Kutambua na kukubali tofauti zako ni hatua ya kwanza muhimu sana. Unapojifunza kuthamini maisha yako na mafanikio yako, hata yale madogo ambayo yamekuwa yakionekana kama yasiyofaa, unajifunza kuishi kwa amani zaidi. Kwa mfano, mtu ambaye anaanza kuangalia mafanikio ya watu wengine kama motisha badala ya kinyongo, anaweza kutumia mfano huo kujiandaa na kufanikisha mambo mazuri zaidi kwa njia yake binafsi. Kila mtu ana mapungufu na ustadi wake, na kujifunza kupokea hali hiyo inasaidia kupunguza msongo na kushinda hisia za kushindana na watu wengine. Uhusiano wetu wenyewe na nafsi yetu ndio msingi wa furaha na amani. Ikiwa hauna uhusiano mzuri na nafsi yako, hakuna mafanikio ya nje yanayoweza kukupa furaha ya kudumu. Katika muktadha huu, ni muhimu kuzingatia kwamba mafanikio ya kweli ni yale yanayotokana na kujidhihirisha kwako mwenyewe, sio yale yanayotangazwa hadharani. Mafanikio ni kuona kuwa umeweza kubadilika, kuwa mtu bora na kuishi maisha yenye maana kwa ajili yako na watu unaowapenda. Hivyo basi, unapojitathmini na kujiweka chini ya mwangaza wa mafanikio ya mtu mwingine, unajipoteza. Unachelewesha ukuaji wako wa kiroho, kiakili na kihisia. Unaweza kuwa umebeba kipawa, kipaji na baraka za kipekee ambazo hazijawa wazi kwa sababu unachukua muda mwingi kuangalia kile ambacho mtu mwingine amefanikisha. Ikiwa unataka kuondoa huzuni na kuchukua hatua kuelekea furaha halisi, lazima ujifunze kupiga hatua kutoka kwenye kulinganisha na kuanza kuthamini na kuenzi safari yako ya kuu. Hakuna mtu anayeweza kufanya maisha yako kuwa bora zaidi isipokuwa wewe mwenyewe. Badilisha mtazamo wako kutoka kwa "kwa nini mimi si kama yeye" hadi "ninachukua hatua za kujifunza na kuwa bora zaidi kila siku." Jambo jingine muhimu ni kukumbuka kwamba kila mtu ana vipindi vya chini maishani. Hali ya mtu kuonekana kama mwenye mafanikio makubwa ni matokeo ya jitihada nyingi, upotevu na hata kushindwa katika maisha yake binafsi. Ukianza kuona maisha kwa njia hii, unapata msamaha na upole kwa nafsi yako. Huna haja ya kukata tamaa au kujihukumu kwa sababu haujafikia kile ambacho mtu mwingine amefanikisha. Vile vile, usiangalie maisha kama mashindano ya kila mtu dhidi ya mwingine. Maisha ni safari ya kibinafsi na kila mtu anapambana na changamoto zake. Kwa kufahamu hili, unajifunza kuwa na huruma kwa wengine na pia kwa nafsi yako. Unapojifunza kuwa mwaminifu na mwenye huruma, unakuwa huru kutokana na mzigo wa kulinganisha. Katika muktadha wa maisha ya kidini na kiroho, kulinganisha kunaweza kuleta hisia za kushindwa kwa kuwa mtu anajiona hawezi kufikia kiwango cha wengine katika huduma, ibada au maisha ya kiroho. Hali hii inaweza kumfanya mtu ahisi hatoshelezi au hatakiwi na Mungu, jambo ambalo si kweli kabisa. Mungu anamtazama kila mtu kwa upendo na anathamini safari ya kila mtu kwa njia yake. Kama unajifunza kuachana na kulinganisha, unaanza kuelewa kwamba Mungu amekupanga kuwa na malengo yako binafsi ambayo ni ya kipekee na yenye maana zaidi kwako. Hali hii inapaswa kukuachilia kutoka kwa hali ya msongo na kukata tamaa na kukuwezesha kuishi kwa furaha na amani ya kweli. Kwa hiyo, usiruhusu kulinganisha kukufanya uishi kwa huzuni na kukosa furaha. Badala yake, jitahidi kuimarisha uhusiano wako na nafsi yako. Umpe huruma na jifunze kuenzi kila hatua unayopiga katika maisha yako. Furaha ya kweli hutoka ndani na inategemea jinsi unavyojiamini na jinsi unavyoishi maisha yako kwa kweli. Mwishowe, kumbuka kwamba furaha sio kuweka malengo ya kufikia kile kilichofikiwa na wengine, bali ni kujifunza kushukuru kwa kile unachonacho, kuwa na shukrani kwa safari yako.
Na kuendelea kupiga hatua kwa moyo wa matumaini na imani. Haya ndiyo njia ya kuishi maisha yenye maana na furaha ya kweli, mbali na mzunguko wa kulinganisha ambao hutufanya tuwe masumbufu wa maisha yetu wenyewe. Asante kwa kuangalia video hii. Ikiwa umejifunza kitu kipya au umehamasika, usisahau kubofya kitufe cha kujiandikisha na pia gonga kengele ili usikose mafunzo mengine yenye nguvu kama haya. Ningependa pia kusikia kutoka kwako. Andika maoni hapa chini, niambie, je, wewe pia umewahi kujitathmini na kuhisi kukata tamaa? Hebu tujadili pamoja na kusaidiana kuishi maisha yenye furaha na amani. Kumbuka, hii ni jamii yetu na pamoja tuna nguvu zaidi. Jiunge nasi sasa.